Mnanijua mimi mtoto wenu, mimi ndugu yenu, mwanenu Gulam Dadi Kaimu Mohamedi, mzaliwa wa hapa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo na jambo langu, naomba kidogo nizungumze na hadhara hii. Kwanza ndugu zangu, niwashukuru hadhara hii ambayo leo mmefika. Kwa kweli mmetupa faraja kubwa kwa Chama cha Mapinduzi kuweza kufika kwa wingi huu. Lakini kubwa, ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie miaka mitano hii ambayo mimi chama imeniamini kunipa ridhaa ya kugombea kuwa kiongozi wao katika kata hii ya Miburani, kutokea sasa nikuhakikishie kuna vyama vimekuja viwili vya upinzani ambao ndugu zetu wamekuja kutusindikiza, kwa sababu kwenye jambo kuna wasindikizaji. Kwa hiyo hao wamekuja kutusindikiza, lakini nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, na kupitia hadhara hii, mimi nitakuwa bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi cha kata kwenda kuunganisha na kwenda kuongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na isitoshe ndani ya miaka mitano kwenda kumaliza upinzani katika kata ya Miburani na kuhakikisha Miburani inakuwa na chama dume kimoja, CCM oye!
CCM oye!
Hiyo ndugu zangu, nawaambia wazi, miaka mitano nitakayokuwa katika madaraka, Mwenyezi Mungu akitujalia, baada ya kumaliza uchaguzi tarehe 29, kwa hawa ndugu zetu wanaotusindikiza Miburani, mwaka ikifika 2027 yote ni CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika tawi hili la Chemchemi tuna wanachama wasiopungua 1200. Lakini niwaambie wananchi wa kata Miburani, katika kata yetu waliojiandikisha kupiga kura ni watu 3474. Sasa naongea na watu wa Chemchemi, ikifika tarehe 29 tuna wanachama 1200, lakini tuhakikishe ndugu zangu tunakwenda kutoa kura takriban 1700 au 2000 zikitokea katika eneo la Chemchemi. CCM oye! Lakini kubwa ndugu zangu, mimi hapa kazi yangu kubwa kama alivyopita wenzangu kuomba kura kwa ajili ya chama. Amezungumza aliyekuwa diwani aliyepita, mzee wetu, mlezi wetu, mzee Malengo. Mzee wangu huyu ndugu zangu amefanya kazi kubwa. Haya tunayoyaona ndugu zangu ameyafanya mzee Malengo kushirikiana na mheshimiwa mbunge. Lakini niwaambie ndugu zangu, kabla sijaendelea, sisi tumekubaliana na chama, ifahamu, tumekubaliana wananchi wa Miburani na watasema sisi mheshimiwa mbunge hatumwiti QS, hatumwiti sijui Kipanga, tunampa heshima na tumekubaliana tangu mkutano uliopita, huyu tunamwita Profesa Juma Omari Kipanga. Tumekubaliana sawa sawa. Nani? Profesa, tuseme Profesa, Profesa, Profesa Juma Omari Kipanga. Ndugu zangu, mheshimiwa mzee wetu diwani aliyopita, niwaambie hapa katika hadhara hii, ndugu zangu katika Chama cha Mapinduzi, mzee Malengo hakushindwa na Gulamu hakushinda, kimeshinda Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mnaona jopo hili hapa leo tumekuja kumtangaza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio sasa hivi kinakwenda kunadiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo lifahamike wazi. Lakini kubwa, Mheshimiwa mbunge, wazee hawa, kina mama hawa, kuna watu mimi sijawahi kuwaona na waona leo wakiwa wamefika hapa wakiwa na mapenzi makubwa na Chama cha Mapinduzi. Wamekuamini, wanakuthamini, wanagaragara katika michanga kwa sababu ya mapenzi yako kubwa. Katika kata yetu ya Miburani kuna mambo mengi, lakini tunashukuru umetufanyia. Lakini nikizungumzia katika kijiji chetu cha Chemchemi, na kuomba, naamini unaweza Profesa Kipanga. Sisi Chemchemi jambo kubwa unaoona hawa na wenyewe watatoa ushahidi. Kuna ndugu zetu hapa kutoka Na umeme, mimi naamini hapa utasema profesa, lakini naamini uwezo wa kufanya hilo unalo. Lakini kubwa ndugu zangu, mimi jana tukiwa Katani amekuja katibu wa wilaya ametukabidhi kitabu hiki hapa. Hiki kitabu ni Chama cha Mapinduzi. Ukifungua katika kitabu hiki, ndugu zangu wa Jongani, niwatoe hofu. Kwenye kitabu inaeleza miaka hii tutakayokwenda tayari washaainisha kwamba ndugu zangu Jongani umeme watapata. Lakini katika kitabu hiki wameainisha Chama cha Mapinduzi Pulula umeme upo, anayetaka mwenye macho ni mpe asome. Lakini ndugu zangu vile vile Changarama wameidhinisha umeme unakwenda kufanyika. Lakini sio hivyo ndugu zangu, vile vile katika eneo la Chemchem, katika kitabu hiki Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameshafyekua tayari, ameainisha tunakwenda kupata mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Chemchem. Mpigie makofi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kitabu hiki kinakwenda kutekeleza yale ambayo yamewekwa kwa wananchi wa Chemchem. Lakini ndugu zangu, si maandiko, kuna mipango mikakati ingine itafanyika kinyume na kitabu. CCM ndugu zangu wanaweza. Lakini kubwa ndugu zangu, watakuja wengine waulizeni kitabu kama hiki wanacho? Hawana ndugu zangu, wao wanakisindikiza. Na inawezekana kwa kata hii ya Migoani, Mheshimiwa Mwenyekiti, wasifanye hata mkutano mmoja. Mimi nasikia kuna wengine washaanza kutafuta tiketi waanze kukimbia. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie tunakwenda kufanya mambo yaliyokuwa makubwa na mambo mazuri. Lakini ndugu zangu, mimi kijana wenu, mtoto wenu, niwahakikishie Mheshimiwa Profesa Kipanga, naamini ndani ya miaka 5 ataenda kusambaza umeme katika maeneo yote. Mimi ndugu zangu, mnanijua, kijana wenu, mnanifahamu pale katika shule ya msingi Micheni, na nimemwona mwalimu mkuu yupo hapa. Pale kulikuwa na tatizo, kulikuwa na kisima ambacho kilishakufa, lakini kisima kikubwa tumebadilisha mfumo, tumeweka mfumo wa tenki pale katika shule ya msingi Micheni, na tumeweka mnara, tumeweka tenki. Sasa hivi ndugu zangu, pale Micheni kuna mradi tayari Mheshimiwa Kipanga ameshauleta kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna pesa pale zishaingia milioni 170. Lakini ndugu zangu, kwa ile mimi nililofanya kabla ya kuwa diwani, nimeweka yale maji, kuna matofali yanafyatuliwa, lakini kwa urahisi wa yale maji wa kisima tofali sasa hivi mkuu wa shule ananiambia sasa hivi maji yako free muda wote, matofali yamekuwa sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie tutakwenda sambamba kwenda kuhakikisha wakazi wa Chemchemi, wakazi wa Migoani wanapata maji maeneo yote. Ndugu zangu wa Changarama na Pulula, tunajua kuna sehemu tuna wafadhili tunao wanachimba visima vidogo, lakini tunahitaji sasa hivi kuboresha visima vikubwa. Mheshimiwa Kipanga, mbunge wetu mpendwa, anakwenda kutumwagia umeme. Mimi niwahakikishie katika zile sehemu korofi tutakwenda kuchimba visima vya tenki na tutaweka minara, wananchi wote wanywe maji yaliyokuwa mazuri. Lakini mwisho, ndugu zangu, nisichukue muda mwingi, nimalizie. Wamepita hapa watu kumzungumzia Profesa Juma Omari Kipanga. Tunaona ndugu zangu wananchi wa Chemchemi, sasa hivi ukikaa Mwembe Mtu manake unaweza ukaona mpaka Usewe Pwani, barabara ishatanuliwa kwa ajili ya mradi wa nini? Wa barabara kiwango cha changarawe. Lakini mimi hadhara hii kama itakubali, kama itaridhia, nilikuwa naomba na chama wao ndio wakubali. Kuna mambo mawili nawaomba watu wa Chemchemi especially, hii barabara kutoka pale Mwembe Mtu mpaka Usewe Pwani ambapo ndo wanakaa diwani, ikiwapendeza, mimi nawaomba barabara ile tuamue, aidha iitwe, lakini mi hamu yangu iitwe barabara ile Profesa Juma Omari Kipanga Road. Ikikubalika hiyo iitwe barabara ile, na sisi tupate kwa miaka yake aliyokuwa tukipita pale tukikunja kuja Chemchemi tunakuta Profesa Kipanga Road. Unasemaje hapo? Vipi hapo? Vipi? Na kuna barabara za mitaani hizo Ile tuite CCM oye. Nasemaje? Nasemaje? Lakini ndugu zangu, niwaambie hadhara hii, Mheshimiwa Profesa Juma Omar Kipanga aliyofanya Mafia kinyume na serikali, mimi leo nayaainisha kwenu myatambue na myajue kwa dogodogo utafiti nilioufanya. Niwaambie siwaambie? Niwaambie siwaambie? Nasemaje huko? Niwaambie siwaambie? Ndugu zangu, Mheshimiwa Profesa Juma Omar Kipanga kinyume na ubunge amefanya, na mimi nikiwa shahidi. Kulikuwa na chuo tunakijenga pale njia ya kwenda Utete pale, ndugu zangu, kulikuwa na harambee na chuo kile kinajengwa muda mrefu, chuo cha Kiislamu. Lakini ndugu zangu, amechangia kwa pesa zake mwenyewe, si chini ya vifaa alivyopeleka na pesa zaidi ya 20 milioni, milioni 20 pale kaweka pesa zake mwenyewe. Hili nimelifanya na nimethibitisha ndugu zangu, amefanya Profesa Kipanga. Lakini ndugu zangu, sio hilo. Mheshimiwa Kipanga katika wakati ambao yeye ni mbunge, miaka yake mitano, zaidi ya miaka 4, 4 years, ameanzisha ligi kwa hamasa kwa ajili